Bwana Banzi.
Nzuri bwana, hali yako?
Ya, salama kabisa.
Karibu.
Tutakuwa tunafanya kama kitu kama mjadala na tunajikita katika mada ambayo inasema kwamba ishara njema za maendeleo Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, hata kama mvua inataka kunyesha huwa kuna ishara. Nyumbani pale nakumbuka kipindi kama vijana watoto wanasoma, wanapokuwa shule inafungwa, kuna uwezekano wa kwenda likizo kwa bibi yao sehemu fulani. Ishara za kusafiri huwa zinaonekana. Sasa leo tunataka tuangalie ishara njema za maendeleo Tanzania. Bwana Banzi, kwa kuanza kipindi, nini ambacho unadhani tukiongea katika mada hii kitakuwa kinakidhi vigezo
Ndio, asante sana. Kwa kweli kuna dalili nyingi sana zinazoonyesha kwamba nchi yetu sasa hivi imekaa kwenye mstari wa kwenda mbele kimaendeleo. Mojawapo ni nchi imekaa katika hali ya kujitegemea zaidi kuliko kutegemea misaada, kuliko kuwa ombaomba, pengine kama ilivyokuwa nyakati fulani huko siku za nyuma. Ni kwamba misaada, tabia ya kutegemea sana misaada au kuwa ombaomba, kwa kweli ina athari kubwa sana kwenye maendeleo ya nchi, na ni tatizo la kifikra wakati mwingine, kwa sababu nchi inaweza ikawa na rasilimali nyingi sana kama ya kwetu, na tunamsikia hata rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kila mara akisema hii nchi actually inapaswa kuwa wafadhili, kutoa misaada, sio kupewa misaada.
kuwa mfadhili, sio mfadhiliwa. Sawa kabisa.
Sasa ukisha fikra zako zikishaharibiwa, wewe hata kama una rasilimali nyingi sana hutojua hilo.
Unalolisema Banzi linanipa picha ya mambo mawili. La kwanza, tunarudi sasa kwenye msingi ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuweka hasa baada ya kutangazwa Azimio la Arusha mwaka mwezi wa pili tarehe 5 mwezi wa pili 1967.
Ndio. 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 67.
Alisema sisi tunajenga nchi inayojitegemea. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mwalimu alivisema, umegusia kwa kusema kwamba fikra. Kwa hiyo akaanza kuwabadilisha Watanzania katika fikra. Ndio maana toka shule ya msingi kukawa kunafundishwa, kukawa na elimu ya kujitegemea. Lakini pia kwa swala zima unaosema kwamba badala ya kuombaomba, nchi za Kiafrika ni kama vile zimetengenezewa athari fulani ya kuamini kwao ni ombaomba.
Ndio. Ndio.
Nina mifano ya nchi kabisa ambazo zina rasilimali nzuri, zina uwezo mkubwa wa kujitegemea, lakini hazijitegemei kwa sababu tu zimepandikiziwa fikra kwamba hazijitegemei.
Hazijitegemei.
Hilo sijui nalisemeaje.
Ndio. Ninakubaliana nawe kabisa, kwa sababu tatizo la kama tulivyosema hili la kuombaomba ni tatizo la kifikra zaidi, na utaona hata hapa nchini kwetu, nitakupa mfano unachekesha kidogo, utaona kuna baadhi ya makabila yenye tamaduni hizo, si yote
Sio kabila langu bwana.
wala sio la kwako, lakini sio tatizo sana.
Nataka
Tunataka kuonyesha hapa tu kwamba hii ni tatizo zaidi la kifikra kuliko ilivyo uhalisia ulivyo.
kuliko uhalisia.
Kwa hiyo sasa, tafiti nyingi sana zinaonyesha kwamba nchi zinazotegemea sana kuombaomba kwa wafadhili zinapata athari kubwa sana, kwa sababu kwanza zinakuwa haziwezi kuwa na vipaumbele vyake na kuweza kuvitekeleza vipaumbele vya yule anayekupa misaada kabisa.
Unawekewa vipaumbele vya yule anayekufadhili. Kwa hiyo anakutoa kwenye mkondo wa maendeleo sasa.
Na tukija hapo, unaona kabisa kwamba nchi yetu sasa fikra hiyo inaanza kufutika kwa sababu ya rais wetu.
Kufutika.
Yeye kwa kweli fikra hizo hana.
Na moja kati ya vitu ambavyo kama ulivyosema mada kwamba ni viashiria vizuri vya maendeleo ya Tanzania.
Ndio.
Utaona kwa mfano kama sasa hivi tunatekeleza miradi mikubwa kabisa pasina kutegemea misaada.
Msaada.
Unajua kuna kitu kinaitwa msaada na mkopo.
Ndio.
Msaada ni zawadi, na zawadi sidhani kama unaweza ukachagua zawadi.
Ndio. Huwezi kuchagua.
Zawadi utakayoletewa ndio hiyo hiyo, Lakini mkopo unakwenda kwa mtu kumwambia bwana, mimi nataka kiasi fulani cha fedha, nataka nifanye jambo langu, ila sasa hivi fedha sina, nikopeshe na nitakulipa.
Basi unakubali. Ndio.
Kwa hiyo mtakwenda katika swala zima la mkopo wa kibiashara. Kwa sasa Tanzania na serikali ya awamu ya tano, kitu ambacho inatia moyo ni kwamba tunakwenda katika, tunategemea vigezo hivi viwili vya kimaendeleo, fedha zetu wenyewe na mikopo, na sio misaada.
Ndio. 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 Ndio.
Na hii inajidhihirisha kwa mfano kwenye huu mradi mkubwa wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam ambao utatumia dola takriban milioni 500 ambazo tumekopa, lakini mkopo ambao unafanya kitu ambacho kinaeleweka kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam Inakwenda katika yale magati ambayo yalikuwa yanaonekana kama vile ni kama rais alivyosema, akasema kumbe hii ni mialo tu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Mimi nilikuwa najua ni bandari, kumbe ni mialo, kwa sababu kwenye bandari kwenyewe wamechukua tiksi.
Ndio. Ndio.
Sisi huku kumbe tulikuwa na mialo. Kwa sasa wanachimba pale, kwa maana kwamba sasa meli kubwa zitakuwa na uwezo wa kuja pale na kutia nanga na kushusha mizigo na kupakia mizigo, lakini pia itaongeza ufanisi kwamba kama ni mzigo wa Kongo, kama ni mzigo wa Zambia, kama ni mzigo wa Uganda ambao labda ungechukua hata siku 3 kuweza kupakuliwa meli na subiri, sasa ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 48 umeshuka na umeshafika Mwanza au umefika bandari ya Entebbe, jambo ambalo ni zuri kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tunatekeleza mradi mkubwa wa reli ya kisasa.
Sana.
Nani alitegemea kwamba Tanzania ingefika mahala ikatekeleza mradi kama huu?
Kama ule.
Lakini jambo kubwa ambalo yawezekana Watanzania hawalijui na wanapaswa walijue kwamba reli ya SGR ya Tanzania ni moja katika reli chache bora kabisa katika bara la Afrika. Naposema bora na maana gani? Na maana vipengele hivi vitatu. Kwanza, ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, kama ambavyo magari yanapopita barabarani, yanapokwenda mizani, wanachopima ni ile axle, yani inayoshika yale matairi, kwamba yale matairi yanaweza kubeba mzigo gani.
Ndio.
Sasa na axle ya mabehewa ya treni kwa reli yetu hii itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, lakini pia spidi ya ile treni huwezi ukalinganisha na treni ya nchi jirani ambayo imezinduliwa juzi, itakuwa na spidi kubwa zaidi. Lakini jingine kubwa na muhimu zaidi ni kwamba itatumia umeme.
Ndio.
Nadhani treni zinazotumia umeme barani Afrika itakuwa ni Cairo labda na South Africa pamoja na Ethiopia juzi juzi. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa. Lakini pia hebu angalia kwenye swala la
Sana. Tuongeze hapo kidogo. Umetaja miradi mikubwa ambayo tunajitahidi sana kutumia fedha zetu wenyewe, ambayo inaonyesha ni dalili nzuri kabisa ya kutotegemea sana wafadhili. Lakini pia kuna swala lingine hapa la msingi sana, lile la vipaumbele vya kitaifa.
Sawa kabisa.
Kwa mfano, hebu tuangalie huu mradi wa kuzalisha umeme wa zaidi ya megawati 2100 kule Stiegler's Gorge, mradi ambao inatia faraja sana, kwa sababu ukitegemea sana kuombaomba mradi kama ule huwezi kuutekeleza,
2100. Kwa kweli yaani inaleta faraja kubwa sana. Hawakupi hiyo hela.
na unajua sababu wanazozitoa kwa
Wanakuambia mazingira.
wamekwambia ile mbuga ya Selous tutaharibu ikolojia ya pale na wale wanyama na nani. Lakini hebu angalia, manake tukichanganya hivi vyanzo vyetu vya umeme wa maji vyote hivi, Kidatu, Mtera, sijui Ruvu hapo na kule Tanga Hale sijui nani, unakuta vyote hivyo havifiki hicho chanzo kimoja cha kutoa umeme mkubwa kiasi hicho
Hale. Na zingatia kwamba hizo 2100 ni awamu ya kwanza, ina uwezo kuzalisha mpaka megawati 10,000.
ya kwanza. Sasa hebu fikiria mradi kama huu, na sidhani kama mazingira haya tulionayo yangekuwa kule katika nchi za wafadhili, kama wangesema haya wanayoyasema huku, isingewezekana.
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Nitakupa mfano mmoja. Kuna nchi moja inaitwa Ivory Coast katika Afrika. Mimi naamini kabisa watazamaji wanaifahamu Ivory Coast kwa sababu kwanza Didier Drogba anatoka katika Ivory Coast, lakini pia Cote d'Ivoire ni nchi moja ambayo ni nchi ya mpira sana na mpira unatumika sana kupromoti.
Ndio Ivory Coast. Ndio,
Ivory Coast ilikuwa inaongozwa na baba wa taifa lao akiitwa Houphouët-Boigny.
ndio,
Houphouët-Boigny huyu ni mzee mmoja alibahatika, alijaliwa sana kuwa na busara kama za Mwalimu. Ile nchi katika nchi za Afrika Magharibi zote ukiondoa Nigeria ndio ilikuwa kama vile habu yao ya uchumi, kwa sababu kulikuwa na kilimo cha kahawa, kulikuwa na biashara nyingi. Kwa hiyo ilikuwa inatoa ajira, viwanda na kila kitu. Kwa hiyo wananchi wengi wa nchi za Afrika Magharibi kwa maana ya Niger, Burkina Faso, Mali, wengi sana walikuwa wanakwenda pale kufanya kazi kama vibarua, na ndio maana kama unakumbuka ule uasi uliosababisha vita vya wao kwa wao pamoja na huyu Rais Alassane Ouattara sasa hivi alizuiliwa kwamba asigombee kwa sababu sio mwa Ivory Coast.
ndio,
Ni kwa sababu hiyo kwamba wahamiaji kutoka nchi za Afrika Magharibi nyingine walikuwa wanaingia pale. Sasa ile Ivory Coast ndio ilikuwa nchi, yani ndio nchi kubwa ya kiuchumi katika Afrika Magharibi. Pamoja na yote, kasoro yake ni hii, mpaka sasa tunavyoongea, ikulu ya Abidjan ambayo rais wa Ivory Coast anakaa ni jengo la serikali ya Ufaransa.
ndio,
Kwa hiyo ikulu ile rais amepanga kwenye serikali ya Ufaransa, kila mwezi analipa pango.
Amepanga.
Sasa hebu niambie Banzi, inaingia kichwani?
Hapana,
Maanake utegemezi umepita kiasi.
umepitiliza.
Sasa kama ikulu yako wewe umepanga, unashindwa kujenga kwako?
Kwa kweli fikra ni tatizo la fikra zaidi kama tunavyosema.
Sign ile fikra zaidi.
Tumetoa mfano huo wa hapa kwetu huo wa Stiegler's Gorge kwamba akili isiyoegemea sana kwenye utegemezi inaona umuhimu wa hilo haraka na kujaribu kulitekeleza.
Stiegler Gorge.
Lakini pia kuna mfano mwingine wa vipaumbele tena, mfano hivi karibuni tumesikia kelele kelele za baadhi ya wafadhili huko kuhusiana na hili swala la kuzuia mitumba kuingia katika nchi hii. Wao hawafurahishwi na hilo. Sasa utaona hapo kwa nini hawafurahishwi na hilo.
Ni jambo la ajabu kabisa,
Kipaumbele sio cha kwetu, ni cha kwao, na wakatutishia kututoa kwenye AGOA kwa sababu ya kama tutaendeleza swala hilo.
sio cha kwetu, ni cha kwao. AGOA
Lakini utaona kabisa hapa kwamba rais wetu anasema kwamba sisi tunataka tujenge viwanda vyetu hapa vya nguo, textiles na nini, na tutaweza kuvaa wenyewe na kuuza nje.
na kuuza nje
Sasa kama tutaendelea kuruhusu hii mitumba iingie, hivi viwanda vyetu tutajenga vipi?
kabisa. Na ni
Sasa hebu tuone hapo kipaumbele kinaegemea wapi.
ya nachotaka kusema, ndio maana tunasema kwamba mada hapa ni ishara njema za maendeleo Tanzania, kwa sababu maendeleo, ndugu mtazamaji au ndugu Mtanzania unayetuangalia mahala popote, maendeleo ni dhana pana, lakini inatengenezwa na vipengele mbalimbali ambavyo kwa pamoja sasa ndio vinaunda hiyo kitu ambacho kinaitwa maendeleo. Lakini kitu cha kwanza kabisa katika nchi kuweza kupata maendeleo, hata wewe mwenyewe binafsi pale ulipo au katika familia, katika kiwango cha familia au kijiji, cha kwanza kabisa ni fikra. Lazima uwe na fikra zile za kimaendeleo. Lakini pili, ukiacha fikra, baada ya kuwa umepata fikra za kimaendeleo, kinachofuata sasa ni uongozi thabiti. Kwa bahati njema, ukija kwenye swala zima la fikra za kimaendeleo, tumewekewa msingi na Baba wa Taifa, msingi mzuri kabisa kwenye Azimio la Arusha na hata mwelekeo mzima wa nchi yetu.
Nzuri kabisa,
Hapa tu katikati kidogo tuliumba, lakini sasa namna ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameingia katika awamu ya tano, anaturudisha sasa huko kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba tunajitegemea. Na bahati nzuri sasa anasema kwamba no, yani anatoa kile kitu kinaitwa uongozi unaotakiwa kwa ajili ya maendeleo.
maendeleo.
Na hilo nilikuwa nataka nirudi kwenye tishio la AGOA pamoja na kukatazwa kwamba tusizuie mitumba.
Ndio,
Kwa mara ya kwanza katika uelewa wangu, ninaona kwa mara ya kwanza nchi za Kiafrika zinakataa kutia saini mkataba wa EPA. Umekumbuka ile ya EPA?
ndio,
Kwamba zinakataa kutia saini mkataba wa EPA, wanasema hapana, kuna vipengele 1, 2, 3, 4 mpaka virekebishwe ndio tusaini.
ndio, ndio, ndio.
Haijapata kutokea.
Si rahisi.
Yani recipient country, yani nyie kwenye EPA mnatakiwa kusaidiwa, alafu mnasema kwenye msaada hapa kuna shida 1, 2, 3.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa hiyo inaonyesha ubora wa uongozi wa Rais Magufuli.
uliopo kabisa
Unaona ule mchakato kausimamisha kabisa kwamba hatutasaini mpaka turudi. Kama unakumbuka mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki walipokutana hapa, wakamtaski Mzee Museveni kwa sababu pale katika group lao ndo senior.
ya Afrika Mashariki. Ndio, ndio, ndio,
Kaingia madarakani mwaka 86, kipindi hicho Mheshimiwa Rais Magufuli sijui alikuwa wapi.
ndio,
86 kaingia madarakani. Kwa hiyo mpaka leo ana miaka 30, akamwambia bana, wewe umezoea mambo mengi na uongozi. Kwa hiyo tunakutaski uende Brussels ukakutane na wakubwa hao wa EU uambie mpaka hiki na hiki kirekebishwe.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa kweli uongozi umekaa vizuri na ni uongozi ambao unatupeleka katika swala zima la kujitegemea.
ndio, la kujitegemea. Na nashukuru kwamba pia umemtaja tena Mwalimu Nyerere kwamba ndio muasisi wa nchi, lakini na nadharia sahihi za maendeleo ikiwemo hiyo ya kujitegemea.
Ya kujitegemea. Sawa kabisa.
Sasa hapa napenda ni nukuu katika moja ya kauli zake alizowahi kusema.
Alisemaje bwana?
Nafikiri kwa kweli, nafikiri ilikuwa mwaka 67, kwenye wakati huo ndio analianzisha lile azimio.
Lazima kitakuwa kigongo hicho. Alisema Azimio la Arusha.
Alisema, tumekaribisha makampuni ya mabepari ambao wenyewe wanawoga juu ya usalama wa mali zao, tukawahakikishia kuwa mirija yao haitaguswa na serikali.
Na kama ikiguswa kidogo, basi kutakuwa na fidia ya kweli na haki.
Sawa kabisa.
Tukapitisha sheria ya kulinda makampuni ya kibepari na mirija yao, ikawa tumewaalika walete mirija yao, na hiyo ikawa ndiyo siasa yetu. Anasema tukasemezana wenyewe kwamba semeni vizuri na Marekani, semeni vizuri na Uingereza, semeni vizuri na China, semeni vizuri na Ujerumani na kadhalika, lakini pia semeni vizuri na makampuni ya kila aina. Hatusemi semeni vizuri na Wasukuma au Wagogo. Hii nukuu nimeipenda sana.
Kwa hiyo yani serikali inajipanga kusema vizuri na makampuni ya nje kuruhusu walete nini mirija, lakini sio kusema vizuri na Wagogo kwamba jamani, ili maendeleo yapatikane na Wasukuma.
Ina na wakubwa na makampuni ya nje, mirija yao na Wagogo na Wasukuma. Utaona kwamba hii nukuu
Inafikirisha
inafupisha kwanza yote haya tuliokuwa tunazungumza, kwamba ukisha kuwa na fikra za utegemezi, basi wewe utajikuta tu unamfurahisha yule anayekusaidia na anayekunyonya.
tulikuwa tunazungumza yeye za utegemezi na pia anaye kunyonya kwa kiasi fulani. Maana nimeona pale ametumia kauli moja nzuri sana aliposema kwamba tukawaruhusu waweze kuleta kampuni zao, lakini tukawaruhusu waweke mirija yao, kwa maana kwamba Mwalimu anakubali sasa kwamba tunanyonywa.
Ndio mirija yao. Hilo liko wazi.
Na ndo haya yanayotokea kwenye sekta ya madini.
Umeona sasa?
Mimi nachotaka kusema hapa kwa swala, kwa kweli kama ulivyosema tu kwamba Mwalimu Nyerere alituwekea msingi mmoja mzuri sana, na ndio maana anasema kwamba hata juzi wakati Rais John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza pale kwenye chuo kikuu cha chama Kivukoni, ambacho sasa hivi kinaitwa kama chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Ndio. Ndio. Ya Mwalimu Nyerere.
Aliwaambia wale vijana ambao wanapata mafunzo pale ya uongozi, akawaambia mimi sina kipya ninachokitekeleza, ninatekeleza aliyoyaandika Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Anasema wakati Mwalimu halmashauri kuu ya chama cha tano inapitisha kwamba sasa makao makuu ya hamia Dodoma, ilikuwa ni mwaka 72.
Ndio. Ndio.
Anasema yeye mwaka 72 alikuwa ni kijana tu, hakuwepo madarakani wala hakuota kuwa madarakani, lakini mpaka amekuja kuingia Ikulu Magogoni, serikali haijahamia Dodoma.
Bado.
Sasa anasema kama baba wa taifa ambaye ndio tunamchukulia kama kioo chetu, alishaliamua ili, kwa nini kuna kigugumizi cha kulitekeleza?
Ndio.
Kwa hiyo akasema sio swala la miundombinu, sio swala la nyumba, mawaziri na serikali ihamie Dodoma, kama watapanga mtaani, kama watafanya nini, lakini kifanyike, na linafanyika.
Ndio. Ndio.
Lakini pili, Mwalimu alikuwa makini sana katika swala la kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa sio tegemezi. Ni mkondo huo, kinakuwa sio tegemezi, kwa sababu kuna kipindi alisema chama pia kinapoanza kutegemea sana michango ya wanachama, labda na michango ya wafanyabiashara, mnaweza mkaja mkapewa mchango uliotokana na mauzo ya bangi.
Ndio. Ya bangi, nakumbuka.
Unakumbuka? Akasema mnaweza mkapewa mchango ndio mmepokea, lakini kumbe jamaa aliuza bangi, anakupeni huo mchango.
Nakumbuka. Ndio.
Kwa